Habari za saa hizi ndugu zangu washabiki wa Simba Sports Club. Ningependa leo hii kuchukua nafasi hii kutoa maoni yangu kama mshabiki wa Simba. Mimi hapa ni Bernard Mkufya na ninaongea kutoka Cape Town, South Africa, Mother City. Maoni yangu kuhusu game ya leo ni kwamba nikiwa kama mshabiki ni kwamba leo tutawafunga Yanga bao 2-0. Na sababu za kuwafunga Yanga ni mbili kubwa. Kwanza sababu ya jina. Jina letu sisi hapa lina present ushindi, stamina, ubingwa, kushinda, kutafuna, kila kitu kwa jina letu. Hata ukifika msituni kule Simba ndio anayekula wanyama wengine wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo sababu nyingine ya pili ni umri wa wachezaji. Wachezaji tunao wachezaji mahiri wadogo, kuna wakina Manula wana miaka 24, kuna magolikipa wetu wengine wakina Juma miaka 19, wengine Kakolanya wana miaka 25, achana kina Nyoni, Dilunga, Boko, Kagere, hao ambao wana miaka zaidi ya 28, 20, 27, ambao wana miaka 30, au tumeweka mbele kwa ajili ya experience. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitakavyosababisha tupate ushindi. Ningependa kuchukua muda huu na wasaa huu kuwasalimia ndugu zangu ambao wako Washington DC, Bwana Abu, vile vile bila kumsahau teacher ambaye yuko uwanjani sasa hivi, uwanja wa Dar es Salaam Bongoland, ambaye anaangalia mpira, ni kijana wetu machachari sana huyu katika washabiki wetu wa Simba ambao tumebaki sasa hivi katika millennium, katika karne hii. Na vile vile ningependa kumsalimia Bwana Benny Way ambaye yuko Argentina na Bwana Hunda Mania ambaye yuko Katari na wengine wengi ambao sijawataja, wakina Bwana Isidingo the most. Napenda sana kuwakumbusha kwamba leo Simba inashinda bao 2. Asanteni sana, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Tukutane Taifa. This is Simba, tunajiaminia. Wale hawana uwezo wa kutufunga kabisa. Mpira wetu tunaujua, tuko vizuri kwa jinsi kiwango tulichokuwepo nacho. Yanga hawezi kutubabaisha kabisa kabisa. Tunajiamini, tunajiamini 100% tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu. This is Simba, tunajiaminia moja kwa moja. Wana Simba wote tukutane Taifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeulizwa kuhusu mechi ya kesho, result itakuwa namna gani baina ya Simba na Yanga. Mimi hapa ni ndugu yenu Abdul Qadir Jahdham, nazungumzia kutokea Muscat, Oman hivi sasa. Kwa mujibu wa time hii tunaizungumzia saa 10 za usiku kwa saa za Omani, saa 3 za usiku kwa saa za Tanzania. Najua kwamba ni mechi kali na Simba ni timu kali, ina wachezaji wazuri na ina kocha mzuri na ina viongozi wazuri, na naamini wanaingia uwanjani wakiwa wamejiamini kwamba watashinda mechi hiyo. Lakini mechi ya kesho ni mechi itakayotokea maajabu. Kuna maujiza ambayo itakayotokea ndani ya mechi hiyo ambayo kila mmoja ataona. Simba anafungwa, Simba anafungwa. Mimi msinitafute sasa hivi, nitafuteni baada ya mechi kumalizika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swahili Villa in the building.